Mtazamaji, hata hivyo, tuanze taarifa yetu ya habari kwa habari za simanzi ambapo watu wawili wamefukiwa na kifusi wakati wakichimba mchanga katika eneo la Kyatema lililopo katika kata ya Kanyangeleke wilayani Bukoba mkoani Kagera na kufariki dunia. Tukio hilo limetokea mara baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kukatika, ambapo marehemu hao waliendelea na shughuli ya uchimbaji wa mchanga. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emily kutoka mkoani Kagera.
Mahala hapa ni kawaida kuyakuta makundi ya vijana wakijishughulisha na uchimbaji wa mchanga, lakini mara hii eneo hili limegubikwa na simanzi baada ya vijana wawili Nelson Johansen mwenye umri wa miaka 20 na Samadu Rashidi mwenye umri wa miaka 18 kujikuta wakifukiwa na kifusi cha mchanga na kufariki dunia katika eneo la Kyatema wilayani Bukoba. Baadhi ya mashuhuda walioshuhudia tukio hilo wanaelezea jinsi tukio lilivyotokea.
Sawa, walikuwa wananichimbia mimi. Sasa hii asubuhi kabla ya tukio, mimi niliwacha kule kwenye mgawa hapo chini. Niliwacha kwenye mgawa hapo chini, kuna mgawa barabarani wakati mvua inanyesha. Kwa sababu hili shimo lilikuwa linaelekea kuzama. Sasa nikwambiaje kwamba bwana, hili shimo tuweke udongo, msiende kuchimba. Basi tukaenda kujikinga mvua wakati mvua inanyesha, mimi nikawacha hapo, mimi nikaondoka.
Na mimi mida ya saa 8:30 ndo nimepokea taarifa kwamba shimo limeangukia vijana, lakini sijua kama wamefariki au basi. Baadaye na mimi nikakimbia kuja huku, baada ya kufika njiani nikapata taarifa kwamba wao wameshakufa.
Nakutana mtoto amekimbia hivyo, umeshajua ametokea nini? Akasema mtoto wa dada yako amefikiwa na shimo, amekufa pamoja na Samadu. Kwa kweli na mpaka sasa sina uhakika kama watu wamekufa kweli.
Afisa madini mkazi mkoani Kagera Ali Saidi, licha ya kusema kuwa eneo hilo linatambulika kisheria kwa shughuli za uchimbaji, amewataka wachimbaji kuwa makini pindi wanapokuwa katika machimbo hayo, hasa wakati huu wa kipindi cha mvua.
Kwa uchimbaji wa madini ya ujenzi mkoa wa Kagera ni hatari sana, maeneo mengi udongo wake ni laini mno. Kwa hiyo pamoja na ushauri huo, lakini mimi na ofisi yangu kwa ujumla tutaendelea kusimamia na kukagua maeneo yote yenye uchimbaji na kutoa ushauri, na pale ambapo inaonekana hali ya usalama si nzuri, basi tutafunga maeneo hayo. Hata eneo hili nalifunga rasmi kwa sasa hivi mpaka pale ambapo hali ya usalama itakuwa iko sawa sawa.
Hili ni tukio la tatu kutokea ndani ya miezi 4 mkoani Kagera katika maeneo ya Katoma, Kashai pamoja na Kyatema. Mariam Emery, Star TV, Bukoba.